Bana oi, serious kabisa, straight inaitwa SyliClassicTv na right now tuko na exclusive interview na Mr. Kigogo mwenye Dar es Salaam yake, of course king of interview kama ambavyo amekuwa akijiita na watu wengi tunamfahamu, TID Mnyama. Bro, inakuwaje?
Safi kabisa.
Kama kao.
Kama jana.
Anymore featuring JD, bonge moja ya track.
Ndio.
Nataka kujua kwanza chemistry yenu wewe na JD toka ambapo mlianza kufanya ngoma ya kwanza na mpaka sasa hivi mnafanya Anymore, imekuwa ni ngoma kubwa, watu tumependa mashairi na kila kitu. Ni kwamba ule ukaribu ambao mlikuwa nao way back ndo ambao unachangia mpaka sasa hivi nyie kutengeneza ngoma nyingine pia na zingine ambazo maybe hatuzijui zinakuja.
Ndio, ukaribu ni kitu muhimu sana na chemistry ndio imefanya hadi sisi tumefikia hapa. Ni chemistry tunaweza kuzungumzia.
Okay. TID umekuwa mnyama wa kufunguka vitu, yani uvilii, hutaki kuviacha wazi vipite hivi hivi. Ukiona kuna jambo limekukereketa linakuudhi, wewe ni straight kulitoa. Huu ujasiri wako unautoa wapi? Huogopi au huhofii?
Sioni kama kuna kitu cha kuhofia hapa. Kama ni mziki, ni mziki, ni kitu ambacho kina entertain jamii. Kama tukikitumia vizuri, basi tutaleta mambo ya maana katika jamii.
Kabisa.
Lakini ukiona mtu anakosea unamwambia tu.
Kwa mfano kama juzi wewe ulivyozungumza ukasema gari ya kiuchifu huwezi hata ukageuka hivi yani ukamuona mtu mwingine.
That was a joke.
That was a joke. Uone kama labda yeye akisikia vile inawezekana akajisikia vibaya akaona da mnyama mbona kama ananikandia.
Hapana, it was just a part of joke too.
Na ile ya Abdu Kiba kusema kwamba si msanii ni fake pia nayo ni joke.
Yeah, saa ingine opinion tu. Ni opinion zangu tu.
Wewe unadhani kwa nini unahisi ni opinion yako inakutuma kuona kwa yule msanii ni fake na sio real?
Quality tu ya vitu ambavyo ana deliver. Yeah. You can
Ndio maana ikakushawishi wewe kuweza kumtaja pia kwa wasanii ambao ni fake.
mtu anavyosema top 20 ya wasanii anaowakubali na mimi nina top 5 ya wasanii ambao siwakubali.
Ndio.
It's an opinion like any other person.
Kwa nini ukuamua kubaki nayo moyoni ukaamua uishare kwa watu?
I think it's the right time to share.
It's the right time to share. Wao wakihisi uone kama wanajisikia vibaya kwa sababu wao hawajakuweka kwenye kundi labda la kama wanakukubali hawakukubali.
I don't care. I really don't care.
You really don't care.
Kabisa, it's not my thing.
Tukitoka kwa hao wasanii watano ambao wewe huwakubali, watano wapi ambao wewe unawakubali?
Nitakuja nao tu.
Unaweza ukashare na sisi hapa at least hata watatu au wawili tukawajua?
Leo sijapanga kushare.
TID Mnyama bwana.
Next time ukija nitakwambia.
Hata mmoja.
Not today.
Not today. Wanaweza kwa kunyapia nyapia wanaweza wakawa Tanzania au nje ya Tanzania.
Watakuwa Tanzania tu ambao nawakubali.
Okay.
Ndio.
Kwamba siku nyingine utaweza ukatuambia pia.
Wala usijali, you'll be the first person kukwambia.
Watano. Sawa. TID, let's talk about, kuna siku mimi niliwahi kusikiliza interview yako kwa unamzungumzia Big Fizzo, Big Farious, msanii kutoka Burundi, kwamba anajua ni mnyama na vitu vingine. Mmetengeneza ngoma ya Katika. Inaonekana wewe ndio ulikuwa unampush sana jamaa kuja Tanzania, sio yeye, kwa sababu ilikuwa ni project yake. Kwa nini?
Because it was very expensive for him to come to Tanzania. Kutoka Burundi kuja Tanzania almost $700, return ticket, accommodation, kushoot video. Yeah. Ilikuwa kidogo ni ngumu, lakini at the end of the day we managed.
Unawezaje ukamzungumzia kwa maneno matatu Big Fizzo?
Ni msanii mkali tu, alafu anakubalika Burundi, Rwanda. He has a potential, lakini bado Tanzania ni ngumu kwake kuingia kupenya. Ndo tunajaribu kufanya jinsi gani hapo Tanzania asikike pia.
Okay.
Ndio.
TID, nataka uniambie jambo moja ambalo wewe umewahi kujutia kabisa kwenye maisha yako mpaka sasa hivi, yani waga unalichukia kabisa na hutamani lijirudie.
Mambo mengi tu ambayo mtu hutaki, kama vile labda kugombana na watu. Hiyo issue inaniumiza sana, kwa hiyo I don't want it to repeat again.
Unadhani kwa nini sababu zinatokea wewe unagombana na watu?
Saa nyingine tu kupishana kauli au mtu kudisrespect, kukuonesha unyonge, vitu kama hivyo tu.
TID anajisikia sana, TID yuko hivi, hizo story waga zinakukata kimtindo au unaona ni fresh tu?
Unajua sisi binadamu tumezaliwa ili tuishi vizuri na wenzetu, na ukiona kama mtu mwingine anataka kuwepo kwenye maisha yako bila ya sababu, Na wewe uko busy na kazi zako, hiyo ni tatizo. Ndio maana mtu anaweza kukwambia kwamba huyu anaringa nini, labda wewe mwenyewe huna muda, una kazi zako zimekutinga, una mawazo yako na stress zako. Kwa nini mtu atakuwa part of your stress? Why?
Okay. Wakati unatoa ngoma yako ya Anymore uliposti kwenye Instagram post ya picha ya Bolo Yang. Mimi nikawa najiuliza TID, kwa nini kaamua kuposti picha ya Bolo Yang? Kwa nini hakuweka cover yote ile ambayo inaashiria ngoma yake kuja? Kwa nini ilikuwa Bolo Yang?
Katika maswali yote hilo ndio mwana swali la maana.
Beat.
Hakuna, we mwizi wewe atakuwa. Mwizi wewe atakuwa. Mwizi wewe atakuwa.
Umiliki halali siku zote ni wa producer. Iko hivyo.
Okay. So wa msanii.
Umiliki wa labda wa vocal ndo wa msanii.
Kwa hiyo ikitokea kwamba mimi nimetengeneza beat kama msanii, nimetengeneza nyimbo kwako, nikakulipa. Wewe unabaki na zile sample tuseme hiyo nyimbo na nini. Kwa kumbe unaweza ukatoa hata zile vocal kampa beat mtu mwingine.
Beat inakodishwa, beat huwa hainunuliwi.
Ah? Ndio unajua leo bwana.
Beat huwa hainunuliwi, beat inakodishwa, huwa hainunuliwi. Kwa hiyo beat mimi naweza kumpatia mtu mwingine na akafanya.
Yaani wakati nishakulipa hela.
Yaani hela uliotoa ni kwa ajili ya studio time.
Okay.
Sijui umeelewa. So kwa ajili ya kulipia ile beat. Beat huwa hailipiwi mzee. Yaani hatimiliki ya beat inabaki kwa producer.
Kwa T-Touch naye mwizi pia.
Sasa atasemaje beat ni la kwake? Kwa mfano mimi nimeenda na mashairi yangu, nimemwambia nitengeneze beat la mashairi yangu, itakuwaje la kwake? Aache maneno yake kabisa.
Na anasema ana uwezo wa kumpatia mtu yoyote na msanii sio sheria kulalamika.
Kwa hiyo unataka kunigombanisha na T-Touch au unataka nini wewe?
Hapana, mimi nataka kufahamu tu, sio kwamba nakugombanisha.
Anajiangalie, jiangalie, watch yourself my friend.
Okay. Sorry kama nimekuboa pia.
Niulize maswali ambayo yana nani? Yana mashiko. Maswali yako hayana mashiko.
Kwa mfano lipi ambalo halina mashiko?
Sio unaniuliza si T-Touch, unataka nigombane na T-Touch?
Bana, mimi nilitaka wewe kwenye opinion yako kama mwanzo ulivyozungumza ukasema unatoa opinion kama wewe.
Opinion ya T-Touch kuuza biti au kusema biti zake ni sawa.
Yani beat ni za producer na si za msanii.
Hamna hiyo, duniani hakuna hiyo.
Okay. Mimi nikushukuru sana TID.
Na mimi nakushukuru pia ukisimama mpakani mwa Tanzania, whatever you doing, get out of here.